TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam. Hapa ni Buyenzi ya 5 namba 28 kama kawaida. Madarasa mashallah yamenivutia sana kwa kutazama watoto wadogo wanasoma yani tauhidi, kumjua Allah na dua, adhkar, sira Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pia mwalimu ndani huko Sheikh wetu Zubair Idrisa hafidhahullah raahu, Allah mlipe kheri kwa kweli katika juhudi zake ambazo hujitolea kufunza watu dini na Masjidi Tauhid wa Sunna, kweli tumeona kabisa katika vitendo. Bila kusahau kusubscribe na hivyo hivyo mashallah kucomment na kulike ili uendelee kuchuma faida kupitia Rais TV. Mugu mosi mugu pili hadi katika madrasa hii nzuri sana mashallah, ili tuone watoto kweli. Alafu ni mabinti peke yao tu, mabinti mashallah, alhamdulillah wamekuja vizuri sana. Hapa ni Buyenzi, Buyenzi mashallah, Allah awabariki sana waliotoa fikra ya kuweka madrasa ili watoto wajikute wanajua dini yao vizuri inshallah. Naam.
Aliwapata watoto
Hapa ni sira Nabii Muhammad sallam.
mbuzi na kondoo huko malishoni, na alipokuwa huko malishoni, malaika wawili walimjia, wakamkamata wakamlaza chini, wakachana kifua chake, wakaosha moyo wake na wakatoa chuki na uchafu mwingine, kisha wakaurudisha moyo wake vizuri, wakaenda zao.
Naam.
Ikawaje?
Bi Halima alipoelezea yaliyomtokea Muhammad kule malishoni na wale watoto waliokuwa naye, alifika anasikia oga, akafika anamrudisha kwa mama yake Aminatu bintu Wahabu.
Ni kipi kilichotokea alipoeneza miaka 6?
Alipoeneza miaka 6 ya kuzaliwa kwake, akilelewa kwa mama yake Aminatu bintu Wahabu, alikwenda naye Madina kuwatembelea wajomba zake na kumuonesha kaburi ya baba yake. Walipofika hujani wakirudi, na mama yake pia alifariki katika mtaa unaoitwa Abewai ulioko kati ya Maka na Madina, na mama yake akafia hapo.
Kipindi hicho
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameambatana na kijakazi wake aliyeachiwa na baba yake Ummu Aiman. Kisha Mtume akasema akimwambia, wewe umekuwa mama yangu baada ya mama yangu. Akamrejesha Maka kwa babu yake Abdul Muttalib.
Kusafiri kwa Bwana Mtume kwenda Shamu.
Safari ya kwenda Shamu
alipoeneza miaka 12 alisafiri na baba yake mkubwa Abu Talib kwenda Shamu kufanya biashara, kwa sababu ndiye na padri mmoja ambaye jina lake ni Bahira. Alipomtazama alifika anamjua kama huyu ndiye mtume anayesubiriwa duniani. Abuuliza Abu Talib, huyu mtoto ni wa nani? Abu Talib akamjibu, ni wangu. Bahira akasema, huyu mtoto ninavyomuona
hafanani kuwa na baba na mama wako hai.
Abu Talib akasema,
ni kweli huyo mtoto ni wa ndugu yangu, alifariki kabla hajazaliwa na mama yake alifariki ana miaka 6. Bahira akasema, huyo kweli huyo Maka haraka sana, wala usizidi hapa. Mayahudi wakimuona watamuua, kwa sababu yeye ndiye mtume anayesubiriwa duniani. Abu Talib aliposikia hivyo akafika anamrudisha haraka Maka.